Nasaha 24 TV.
Zangu katika imani, zama na dunia tulionayo haishangazi kabisa katika jamii mume kumdhulumu mke wake na mke kumdhulumu mumewe, haishangazi kabisa. Imekuwa ni maisha ya kawaida tu. Lakini zama tulizonazo haishangazi kabisa baba kuwadhulumu watoto wake, lakini pia kinyume chake watoto kuwadhulumu wazazi wao. Ni kawaida, ni maisha na inaonekana ni lifestyle. Ndugu zangu katika imani, zama tulizonazo haishangazi kabisa mwajiri kumdhulumu aliyemwajiri kwa kumnyima stahiki zake, haishangazi. Na hata akienda kushtaki wala halichukuliwi kwa umuhimu mkubwa sana. Haishangazi, mwenye nacho ndiye anayeheshimika, asiye nacho anadharaulika. Haishangazi katika dunia tulionayo, haishangazi baadhi ya viongozi kuwadhulumu raia anaowaongoza, haishangazi kabisa. Na raia inabaki manunguniko, lakini wapi pa kwenda kushtaki hana. Ndugu zangu katika imani, ikiwa mazingira ni hayo, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa uwezo wake, kwa elimu yake, anamnyanyasa mwenzake kwa sababu hana hicho ambacho anayo yeye. Uislamu haujazungumza hilo. Uislamu uko tofauti kabisa na huko ulipo. Tunarudishwa kutoka huko, wama adraka ma huko huko watu wanapodhulumiana, kila mmoja mwenye kisu ndio akala nyama. Zangu katika imani, dhulma haivumiliki na Allah hapa duniani wala kesho akhera. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Ghafir aya nambari 18, waandhirhum yawmal azifa, yawmal azifa idhil qulubu ladal hanajiri kadhimin ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta'. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza hivi, waonye siku ambayo siku ya Kiyama watu watakapokuwa wamefikishwa kule. Waonye kuhusiana na siku ya Kiyama, wakati Kiyama hiyo anaanza kuiona pale roho inapotoka. Idhil qulubu ladal hanajiri kadhimin, moyo na roho imeshafika kwenye shingo, anageuza macho kulia na kushoto, madaktari wana discuss tumwekee oxygen au tuitoe, wana discuss wakati huo wewe macho yamekodoka, ukiwa una huzuni kubwa, unaona unapoenda na unaona ulipotoka na ulichokifanya, hakitoshi kukufikisha na kukuvusha. Lakini mali dhalimin, hawatokuwa madhalim waliodhulumu, hawa tuliowataja, mtu aliyodhulumu mke wake, mke kamdhulumu mume na wengineo. Mali dhalimin min hamimin, hatokuwa na rafiki kipenzi wa kumtetea katika dhulma hiyo, wala shafi'in yuta', wala hatokuwa na advocate wa kumtetea kwenye kesi yake, atasimama peke yake. Haya ni maneno ya Allah na wala sio ya bongo. Ayuha nnasu ibadallah. Kwa hiyo, kwa kuwa dhulma imekaa kwenye mazingira hayo, dhulmu zauja, leo tunazungumzia dhulma ya mke kumdhulumu mumewe. Ibadallah, enyi waja wa Allah, inajulikana na ni nadra sana mwenye nguvu kudhulumiwa na asiye na nguvu, mwenye kipato kudhulumiwa na asiye na kipato, mdogo kumdhulumu aliyekuwa mtu mzima. Ni nadra sana mwenye nguvu kudhulumiwa na asiyekuwa na nguvu. Katika nature ya maumbile ya Allah, mwanamke ni kiumbe dhaifu sana, ameumbwa kwa ubavu uliopinda laini kabisa. Sasa inakuwaje mwanaume rijal aliopewa misuli na mbavu zote akadhulumiwa na kiumbe aliyeumbwa na ubavu uliopinda laini ambaye ni mwanamke? Maana yake nini?
Hili jambo linahitaji ufafanuzi wa hali ya juu. Inawezekanaje mwanamke kiumbe dhaifu, maumbile yake ni dhaifu, hana misuli yeyote, anamdhulumu vipi jitu lenye ndevu zake? Bwana, wanadhulumiwa wanaume na ndevu zao, wanadhulumiwa na mvi zao, na huyu huyu kiumbe dhaifu dhaifu. Sasa kwa mifano hii nitakayoitaja ndo dhulma ya mwanamke mke kumdhulumu mume wake, na hii ni dhulma, wa dhulmu la tadum wa idha dama damara. Dhulma haina muda mrefu, huwa mara nyingi utaangamia jirani tu. We dhulumu, wakati wewe unayedhulumu unachekelea, yule unayemdhulumu macho yake hayafumbi. Saa 8 usiku anamwomba Allah, Mwenyezi Mungu mshughulikie huyu dhalimu. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza na dhuluma ya kwanza, wanaodhulumiwa kina baba na nguvu zao na wake zao, wanawake inabidi watambue. Hal ta'lamu almar'a, je, mwanamke anafahamu anna tarka ta'ata zawji, kwamba kuto kumtii mume wake fi ghairi ma'siyati llah, katika jambo ambalo sio la kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, wanushuza alayhi, na mwanamke kuishi maisha ambayo yana ugomvi ndani ya nyumba, anasababisha ugomvi kila uchao, wa rafaa sautiha alayhi, na mwanamke kuinua sauti yake ndani ya nyumba mbele ya mume wake, sauti yake ikawa ndio iko juu, bimaana anakemea, anafokea, anatukana. Watalafudhaha bikalimatin jariha, mwanamke ambaye ndani ya nyumba lafzi zake, maneno yake yanamjeruhi moja kwa moja mume wake. Min dhulmi zawj, min dhulmi zawji, min dhulmi zawjati li zawjiha. Je, mwanamke hajui kwamba hiyo ni dhulma ya mke kumdhulumu mumewe? Hilo ni swali limeulizwa, waljawabu indak, na jawabu unalo. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa jambo ambalo wanaume wanavunjiwa heshima na baadhi ya kina mama wake zao, wanaume wanadharauliwa na baadhi ya wanawake, ni suala la mwanaume anatoa oda ndani ya nyumba kama mwanaume, alafu ile oda haitekelezwi, na hata ikitekelezwa haitekelezwi katika muda huo. Hiyo ni dhulma kubwa kwa mwanaume inayotoka kwa mke wake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amempa mandate mwanaume kwamba yeye ni rijal, rijalun arrijal qawwamuna 'ala an-nisa. Mwanaume ndo amepewa kawama, mwanaume ndo amepewa usimamizi, mwanaume ndo amepewa authority ya kuamrisha, ya kukanya na kusimamia majukumu. Kama akiamrisha hatiiwi, na kama akitoa oda haitekelezeki, kama akionya maneno yake hayaonyeki. Ndugu yangu, hiyo ni dhulma inayotoka kwa mke wako, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala wanawake wa sampuli hiyo Allah subhanahu wa ta'ala awaepushe. Taa azauj, kumtii mume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, nadhani imepokewa na Imamu Bukhari na Muslim, anasema lau kuntu amiran ahadan li ahadin la amartu zawja an tasjuda li zawjiha, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, lau kama ningeamriwa, Mtume anasema lau kama ningeamriwa na Allah niseme kwamba kama kuna mtu muhimu katika hii dunia aweze kutiiwa kwa kupewa sijida ya heshima, ningeamrisha mwanamke aweze kumsujudia mumewe kwa heshima na hadhi aliyopewa mwanaume. Lakini amri hiyo mtume hakupewa na Allah. Maana yake nini? Hadithi hii inakusudia na kutueleza kwamba mwanaume ni mtu mwenye heshima ndani ya nyumba, inabidi atiiwe bil ma'ruf min ghairi ma'siya, katika wema, lakini sio kwenye maasi. Mwanamke wa Kiislamu, kama utaamriwa na mme wako juu ya jambo la kumasi Allah, kataa.
Kataa hata kama ni mume wako, kwa sababu kuna kaida inasema la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Mume anaagiza konyagi, mke wangu hela hii kaniletee konyagi. Mke inabidi useme sitaki na siende alfa marra, hata kama ukinishikia bakora siende. Mwanaume hata ukisema mimi ndo mume wako lazima unitii, kaniletee, sitaki, na neno hilo sitaki nalirudia mara 1000. Mwanamke mwenye msimamo inabidi aseme hivyo, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Atatiiwa mwanaume katika maarufu fi ghairi ma'siyah. Kama utaamrisha mema ukakataza mabaya, hapo inabidi utiiwe, lakini sio katika maasi. Thanian, jambo la pili ambalo wanaume wengi wanadhulumiwa, hal ta'lamu almar'a, je, anafahamu mwanamke anna taraka ifafiha li zawjiha min ashaddi anwa'i dhulmi, kwamba mwanamke kumnyima mumewe jambo ambalo ni sababu ya yeye kumwoa, lengo la kumwoa ndio hilo, yeye akamnyima haki yake ya msingi fil firashi, akamnyima haki yake ya msingi pale kitandani. Ayuma mraa, mwanamke yeyote, batat, amelala, wa zawjuha ghadban, na mume wake aliyekuwa amekasirika. Maana yake ni kwamba mwanamke anampangia mume wake na amemwekea timetable, amemwekea kalenda kwamba kwa mwezi ni siku 3 tu, kila mwezi siku moja. Kwa hiyo maana yake usinivuruge, hii leo sio siku yako, subiri mpaka tarehe 12 ikifika utapata hicho unachokitaka. Mwanamke yeyote atakapoitwa na mume wake kwa ajili ya jambo muhimu kama hilo, mwanamke akakataa na mume wake akalala usiku kucha ghadban, laanataha almalaika, mwanamke huyo analaaniwa na malaika hatta tusbiha. Laana, al-laana, al-laana, kwa kunyimwa jambo. Ni wanaume wangapi wanakuja kushtaki kwa mashekhe na nyimwa jambo? Ni wanaume wangapi wanakwenda kwa makadhi kushtaki ananyimwa jambo? Amepangiwa muda, mwanaume una jambo lako, yeye hayupo kabisa. Ahibati fillah, kama ni katika wanaume ambao unanyimwa jambo na mke wako, wewe umedhulumiwa. Na mwanamke inabidi ajue hiyo ni dhulma kubwa, na dhulma hiyo haivumiliki, na analaaniwa na malaika usiku kucha, na wewe umelala naye pale pale. Ayuha nasu ahibati fillah, hiyo ilikuwa ni dhulma ya pili kufanyiwa na mke wako. Na wewe kama unalo, basi tafuta utaratibu wa kutafuta suluhu ili upunguziwe kutoka siku 3 kwa mwezi angalau ziwe siku 10. Lakini wanaume wenyewe pia wapo, hata hizo siku 3 pia anaona pia ni nyingi. Wengine pia wanaziona nyingi, anataka apunguziwe hizo siku 3, bali kwa mwezi hataki kabisa, yeye anataka atuishi hivyo hivyo. Hapana, hapana, haki huququ zawjain miongoni mwao lazima liwepo hilo. Thalithan, jambo la tatu ambalo pia ni kubwa, ni dhulma hiyo anayedhulumiwa mwanaume na mke wake. Na hili tunalizungumza kwenye membari, wanaume mpo na kina mama mpo, na wengine watashuhudia kwenye vyombo vya habari, ulimwengu utasikia. Maana maneno siku hizi hayajifichi. Tunazungumza Isanga, lakini Tanzania nzima itasikia kupitia hapa hapa Isanga, si vyombo hivi hapa. Kwa hiyo hatuzungumzi na watu wa Isanga tu, tunazungumza na watu nje ya Isanga, tunazungumza na watu nje ya msikiti, kwamba kuna dhulma wanafanyiwa wanaume, na dhulma hiyo kwa sababu wanaume hawana machozi ya kutoa sumu walizonazo kwenye miili yao. Wanaume hawana damu, wanaume hawaingii kwenye hedhi. Kwa hiyo ile sumu iliyoko kwenye mwili inaendelea kubaki, hakuna pa kutokea. Mwanamke hata ukimuudhi, ukimdhulumu, yeye ana matoleo, atalia, sumu itaisha, maisha yataendelea, yale makando kando yote yatatoka, na mengine ambayo yatoka yatatoka kwa njia ya periodi. Mwanaume huna period, mwanaume huna machozi, na ndio maana ukifanya survey kwenye makaburi ya Nondwe, Makaburi ya Iganzo, makaburi ya Iyela, asilimia kubwa walioko mle makaburini ni wanaume kina baba. Kwa sababu gani? Likilipuka pale ambapo umedhulumiwa na mke wako, unamtaka yeye hataki, basi zile hasira, mapigo ya moyo yanabadilika kutoka kushoto, moyo unabadilika kutoka kushoto unahamia kulia, na moyo ni muhali kuhamia kulia. Ukihama tu, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, intakala ila bariha, ameelekea kwa Mola wake kwa hasira ya kunyimwa jambo. Ndugu zangu, vifo vingi vinasababishwa na viumbe, na viumbe saa nyingine tunaishi navyo ndani ya nyumba zetu. Baadhi yao wana maudhi ya kutosha na wanaume hawana pa kukimbilia, tuna vifua vya kuvibakisha ndani. Anayenusurika ni yule ambaye anamtafuta rafiki wa karibu na kumweleza, ni yule anayemtafuta kiongozi wake wa dini mwenye siri akamweleza, bana, mimi mwenzako kadha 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 kadha, ateme ile nyongo. Wanaume hawatemi nyongo, wanakufa. Ndugu zangu katika imani, moja katika wanawake, mwanamke huyu alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, alienda mpaka akagonga mlango, hodi hodi, anagonga nyumba ya Mtume, karibu. Alivyofika karibu, keti pale. Mwanamke huyu amekwenda kutaka mambo yatakayomsaidia kwenye maisha yake. Akamwambia, inni imra'atun ayyimun wa inni uridu an utazawwaj fama haqqu zawji ala zawjatihi. Ya Rasulullah, nimekuja mimi ni mwanamke ambaye sina mume. Ameenda kumkabili Mtume. Mwanamke ayyim ni mwanamke ambaye hana mume, ima aliolewa akaachika kwa talaka, maanake sasa hana mume. Ima aliolewa akafiwa na mume wake, kwa sasa eda kamaliza, hana mume. Ima amekaa muda mrefu hajaolewa kabisa, hana mume, amefunga safari. Mwanamke anasema inni ayyimun, mimi ni mwanamke ambaye sina mume, lakini ninataka niolewe. Sasa kabla sijaolewa, nimekuja kwako ya Rasulullah, nataka nifahamu haki ya mume nitakayomfanyia mimi kabla sijaolewa, ikiwa naiweza, naweza hiyo haki kumtekelezea, niolewe, na ikiwa siwezi kuitekeleza, basi mimi nibaki katika hali yangu hii ya kutokuwa na mume. Fa in istata'tu dhalika, hiyo haki nikiiweza, basi itakuwa kheri, naolewa. Wa illa jalastu ayyiman, na kama itakuwa ndivyo sivyo, ni bora nikae bila mume. Watu wamekwenda kuomba ushauri juu ya haki za mume kabla sijaolewa. Ni wanawake wangapi wanaolewa hata wajui wanakwenda kufanyaje huko kwa huyo mume? Hawajui huyu mwanaume hadhi yake ni ipi na thamani yake ni ipi. Hawajui sauti ya mwanaume ndani ya nyumba thamani yake ikoje. Mwanamke anaolewa tu, amefanyiwa kitchen party huko, amevalishwa mawigi, amepakwa rangi ambayo sio ya kwake, amevalishwa kope, amebanwa banwa kweli kweli kwenye nguo, anajua ndo maisha atakayekwenda kuishi kwa mume wake. Kumbe tofauti kabisa. Anayefundishwa kule kwenye mambo yao ya kitchen party na anayekwenda kuishi ndani ya nyumba, uhalisia ni vitu shatani baina al-mashriq wal maghrib, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hajui maskini ya Mungu anaishi na mtu aina gani. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume rehma na amani ziwe juu yake akasema kumshauri na kumwambia huyu mwanamke aliyokuja kwa ajili hiyo, inna haqa zawji ala zawjatihi, miongoni mwa haki za mume kwa mke wake ambazo inatakiwa zipate kutoka kwa mke ni haya yafuatayo: idha aradaha ala nafsiha wa hiya tahira, idha aradaha ala nafsiha wa hiya ala dhahri ba'irin la tamna'uhu. Jambo la kwanza, akimtaka katika lile jambo la mume na mke, akimtaka hata kama yuko kwenye juu ya mgongo wa ngamia, inabidi ashuke Atekeleze lile jambo. Hata kama yuko jikoni anaunguza vitunguu, aache vitunguu aje kwenye jambo. Hata kama anafanya usafi huko nje, anamwagilia bustani, aache bustani aje kwenye hilo jambo. Ni kubwa kuliko mambo mengine. Hilo la kwanza ambalo leo wanaume wengi wanalia hawapati.